Aliwahi kunisimulia akanambia, shekhe, mimi na ugonjwa wa wasiwasi, na ugonjwa wa wasiwasi, usiku silali. Inapofika kwenye saa 10, saa 10 adhana ya kwanza ndio anapata usingizi, alfajiri nataka kumpita mpaka mkewe amwamshe, amka amka amka. Na akisha swali alfajiri tu akimaliza, akirudi nyumbani haraka haraka anapiga usingizi saa 7, lakini mchana anakuwa kidogo, lakini usiku wasiwasi. Sasa akamuuliza mmoja katika mashekhe, shekhe akamwambia fanya ruqya, lakini mimi nikamwambia naomba usali istikhara, muombe ushauri Mwenyezi Mungu, huu ni uchawi, ni ugonjwa gani? Mwambie Mwenyezi Mungu, kama ni ugonjwa wa kawaida nionyeshe dawa na nipone, na kama ni ugonjwa wa kibinadamu nionyeshe na nipone. Basi yule bwana nikamwambia sali rakaa mbili za istikhara, usalli rakaataini sunnat al-istikhara lillahi ta'ala. Allahu akbar. Raka ya kwanza unasoma alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili unasoma alhamdu na qul a'udhu birabbin nas. Ile maana nikamwambia ukimaliza nyanyua mikono. Unaweza kuiomba ile dua? Akamwambia ile dua siwezi kwa Kiarabu. Nikamwambia omba kwa Kiswahili. Mwambie Mwenyezi Mungu, kama ugonjwa huu ni maradhi yametokana na wewe, naomba unionyeshe na unipe dawa, unionyeshe njia. Kama ni maradhi yametokana na binadamu, naomba ya Rabbi, kama haya matatizo misukosuko, labda kuna mwingine anakuwa anachukiwa na watu, ugomvi na watu, mwingine anachukiwa na mume wake, mume anamchukia, mwingine anakuwa, kama imetokana basi. Yule bwana akaenda akasali. Ndugu zangu, na kuelezeni kupitia Mtoro TV, akasali mara ya kwanza, akasali mara ya kwanza kwenye saa 4, saa 5 nipo Kariakoo, piga piga mitaa, tukakutana. Nikamwambia shekhe, tuzungumze. Nikamwambia mimi nina haraka, tukutane msikiti wa Manyema. Tukakutana Manyema baada ya sala. Nikamwambia niambie. Akaambia bwana, nimeswali sijaona kitu. Nikamwambia naomba usiku wa leo swali tena. Yule bwana akaenda akasali usiku. Siku ya pili ananipigia simu, shekhe, nataka nikuone live. Nikamwambia njoo Mkwajuni, ndio shuleni kwangu. Akaja. Alipokuja akamwambia shekhe, nimeswali usiku, nilipomaliza tu nikaingia kitandani na udhu wangu, kuna mtu amekuja, nimelala, akaniambia umerogwa, akaniambia umerogwa. Nikamwambia sawa, sasa mimi si mtaalamu hayo mambo, nenda kwa mashekhe.